Katika neno la Mungu, hautajua kila ambacho umepokea ndani ya Kristo. Au utajua kila ambacho amefanya kwa ajili yako. So katika neno lake tunajiona katika neno lake, tunajiona katika neno lake, nasi tunadhihirisha kila ambacho tumepokea. Tunadhihirisha kila ambacho tunadhihirisha katika maisha yetu kile ambacho tumepokea kwake, kwamba tumepokea kazi njema. Kama tumepokea kazi njema, yani tunadhihirisha ile kazi njema, tunadhihirisha ile kazi njema kwa ndani ya maisha yetu, Ndani ya maisha yetu kwa kulisema neno la Mungu kwenye maisha yetu ya. So kwa sababu mwamini tuseme akiwa tuseme maisha hapa duniani kuna influences ni mingi ya, lakini mwamini akijikuta chini ya influence ambayo haitokani na Mungu, anafanyaje? Analisema neno la Mungu kwenye maisha yake, anasema kile ambacho amepokea ndani ya Kristo. Unasimama na hicho na kukisema kile ambacho umepokea ndani ya Kristo Yesu ya. Haleluya. Kwamba umepokea, mwamini amepokea kazi njema ndani yake ya. Hakuna kazi mbovu yoyote ndani ya mwamini kabisa, hata siku gani. Hakuna kazi njema, hakuna kazi mbovu yoyote iliyo ndani ya mwamini. Mwamini amepokea asili mpya, amepokea maisha mapya ndani ya Kristo. Hivyo ndivyo alivyo siku zote. Na nasimamia hilo kwamba we ni kazi njema ya Mungu ya. Mwamini ni kazi njema ya Mungu ya. Hajapungukiwa na chochote. Hajapungukiwa na chochote, ya kwamba Mungu amemmilikisha mwamini kile ambacho ni, yani utoaji wake wote na utoaji wake ulio kamili na ulio perfect kabisa, ulio bora kabisa, kwamba mwamini amemiliki, amekirimiwa utoaji wa Mungu ulio bora kabisa. Yes.
Sana kusema Yesu alijikamua kabisa, alijiempty akaja kukaa ndani yetu, so akatupatia kila kitu ambacho kilikuwa cha kwake akaweka ndani yetu.
Yeah. Yes.
Sasa unaona tuko kama yeye sasa, tunaweza tukafunction kama yeye.
Yeah.
Alijifanya kabisa yeye ni maskini kabisa, akajiempty kweli kweli.
Yeah.
Akatupea. Yaani mtu kujikamua, kama ni hela unatoa yote kabisa, kama ni kwa benki kila kitu na withdraw kila kitu. Ali withdraw kila kitu.
Yes.
Ndio akuja kukaa ndani yetu, inamaanisha angekaa mahali kwingine tungesema amepakisha. Amepakisha kwa ajili ya yeye pia, hata yeye anajitokeza anatumika. Lakini aliji-empty akapaki nothing, akaja kukaa ndani yetu.
Yeah. Wow. Unaona mwamini alivyo tajiri. Mwamini alivyo tajiri. Alifanyika maskini ili sisi tuwe tajiri. Na sisi ni tajiri kweli. Kwa sababu hujaanza kuvaa suti. Wow. Mwamini ni tajiri.
Mambo ya roho.
Ni tajiri kwa mambo ya roho, ya? Yaani hakuna aliye tajiri zaidi kuliko mwamini.
Yeah.
Kwa mambo ya roho, kwamba Mungu amempa chochote, yani everything, Everything yenye ilikuwa ni yake amemkabidhi mwamini. Yeah. So mwamini afai anyway. Yes.
Kama mwamini hatupaswi kuwa na excuse yoyote ya kutofanya kazi ya Mungu, manake vyote tunavyohitaji kufanya tumekabidhiwa.
Tunazo.
Yeah. So tumeona kwamba mwamini ni mtu bora, ni mtu special.
Ni mtu supernatural,
Yes, ni mtu bora kabisa.
si mtu wa kawaida.
Yani katika maisha, yani hata kama unaweza jikuta katika hali gani, yani hufai kuwa unajindunisha kama mtu ambaye ana chochote au kukaa kama maskini. Unatumia mamlaka ulio nayo ndani ya Kristo, ya? Unatumia yale mamlaka. Ndio maana yale mamlaka tunatumia kutiisha mazingira na hali zote kwenye maisha yetu. Ya kwamba hali zitaturuhusu tuishi au tufanye kile ambacho Mungu amekusudia tufanye. Ya?
Tumerudishiwa maisha Tunarudi kwenye Edeni yenyewe sasa.
Yeah. Hey. Yeah.
Mahali tulikuwa Adamu alikuwa amepewa kutawala kila kitu na kutisha kila kitu.
Akatumesi.
Akatumesi.
Akatumesi. Yeah.
Sasa tumerudishwa kwenye Edeni sasa yetu, si yetu mbinguni mwenyewe, ndani ya Kristo.
Yeah. Yes.
Tunaweza tukatawala, tunaweza tukatiisha mazingira.
Yeah.
Vitu zinaweza zikatutii.
Yeah. Na yeah. So mwamini anafaa kuwa na kujenga ujasiri ndani yake. Kwamba mimi ni yule ambaye nimepokea kile Mungu amenipa, eh? Nimepokea yani utoaji wa Mungu ulio kamili kabisa. Kwa hivyo sifai kujitiisha katika mazingira ambayo hayako sawa na mimi, ya? Au sifai kuruhusu kwamba mazingira ambayo hayanifai yanitawale. Ninayo mamlaka ndani ya Kristo, eh? Na alisema neno la Mungu, eh? Nasema yani unatamkia mazingira, ya? Unaachilia nguvu za Mungu kwenye mazingira, eh? Nguvu ya Mungu iliyo ndani yako, ya? So maana wewe ni mtu supernatural, eh? Una maisha ya Mungu, eh? Anasema kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo, yeah.
Sisi wenyewe ni muujiza wa Bwana.
Yeah. Yeah. So inafaa tuanze kutembea hivi sasa, eh? Tuanze kutembea katika maisha, eh? Katika maisha yetu, eh? Nafaa tuanze kutembea katika maisha yetu na kwamba Mungu anatusaidia. Mungu anatusaidia na anatuwezesha kabisa. By the way, huu mwaka by the way kuna miujiza mingi sana zitafanyika hapa, yani
Hallelujah. Glory to God.
kuna miujiza mingi sana zitafanyika mahali hapa.
Hallelujah.
Yeah, that's yani kuna nguvu ya Mungu sana mahali hapa, ya kudhihirisha miujiza, ya kufanya mambo makubwa sana. Ya kufanya mambo makubwa sana by the way, ya kwamba kuna nguvu ambayo imefurika, imefurika katika anga hili. Tutashuhudia. Yeah, kuna nguvu ambayo ni nguvu iliyokuu kabisa, yani inayotenda kazi. So tutashuhudia miujiza sana, tutashuhudia miujiza sana. Sasa wale absenteeism tutakuwa tunawapea historia, tutakuwa tunawahadithia. Lakini huu ni mwaka mpya tu, tumepiga hatua nyingine, sivyo?
Yeah.
Sisi ni wale wazuri, ya?
Glory to
Tumebadilishwa na nguvu ya Mungu, sivyo? Sisi ni wale wa tofauti, Sisi ni wa tofauti na mwaka ule mwingine.
Yeah.
Mmezaliwa upya. Nisikia kwa mkesha kuna mtu alizaliwa upya.
Siko mbegu ina.
Napenda hiyo. Napenda hiyo, eh? Watu wakizaliwa upya. Wow, tunamtukuza Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana.
Tunatembea katika utii wa neno la Mungu, yeah? Tunatembea katika utii wa neno la Mungu, yeah? So kama Kristo mwenyewe alijinyenyekesha kiwango cha kuja na kutufit, kufit, yani kufit kwetu, na sisi pia tunatembea katika utii wa neno lake, na sisi pia tunatembea katika kulitii neno lake, yeah? So tumeona kwamba mwamini, maana tumeangalia tukaona kile ambacho mwamini amepokea ndani ya Kristo. Tunaona kwamba mwamini anaweza kujenga tabia za kiungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye amezaliwa na Mungu mwenyewe, ya? Amezaliwa na mbegu ya Mungu, ya? Na yani amezaliwa na Roho wa Mungu na zile tabia ziko ndani yake, ya? Tabia ambazo za kiungu zimo ndani yake, ya? Kwamba hajapungukiwa na chochote. So mwamini anaweza kabisa kujenga tabia za kiungu kwenye maisha yake, ya?
Na inawezekana, ili inawezekana kabisa kwa muamini ajenge tabia za kiungu kwenye maisha yake, ya. Kujenga tabia za kiungu ina maana unadhihirisha kile ambacho tayari Mungu amekupa, ya. Yaani muamini anaweza kutembea katika udhihirisho wa kile ambacho Mungu amempa, ya. Anaweza kutembea katika udhihirisho wa kile ambacho Mungu amempa. Na katika kujenga huku si kujenga kwa namna ya kutafuta, Kutafuta tafuta au kujitahidi kutafuta, ya. Sio kujenga kwa namna ile, bali ni kujenga kwa namna ya kudhihirisha kile ambacho umepokea ndani yako, ya. Maana una kazi njema ya Mungu ndani yako. Unajenga kwa kudhihirisha. Unadhihirisha kile tayari ambacho umepokea. Umepokea uzao mpya ndani yako, ya. So inawezekana kabisa kutembea katika upya wa maisha ambao umepokea ndani ya Kristo, ya. Yaani kuna uwezekano kabisa wa muamini kutembea katika udhihirisho wa maisha mapya ambayo amepokea ndani ya Kristo, ya. So maana umepokea maisha mapya ndani ya Kristo. So muamini focus yake inafaa kuwa katika upya wa maisha ambayo amepokea ndani ya Kristo, ya. Focus ya muamini au anafaa kujiangalia katika maisha, upya wa maisha, upya wa maisha ambayo amepokea ndani ya Kristo Yesu, ya. Hapo ndipo muamini anafaa kujiangalia au kujiona, au jitazami kwa namna ya mazingira au kwa namna ya hali au kwa namna ya mambo yaliyopita, au asili ya dhambi iliyopita, bali muamini focus yake inafaa kuwa katika upya wa maisha ambayo amepokea ndani ya Kristo Yesu. Maana tumeona kile ambacho amepokea ndani ya Kristo Yesu, kwamba yeye ametia roho yake ndani yetu. Na kwamba kupitia katika roho anafanya kile ambacho ametia ndani yetu kiwe na ufanisi. Kwa hiyo yeye ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu. Kwa hiyo hapo ndio tunajitazama, tunajiangalia pale, tunajiona pale, yani tunajitazama pale. Kuna kitu Paulo anasema katika Efeso 4. I think Efeso 4.
Yes.
Efeso 4 mstari wa 24.
Waefeso 4 mstari wa 24 anasema hivi, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Haleluya.
Amen.
Anasema mkavae utu mpya, ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu. Maana nasema kwamba mkavae utu mpya. Yaani kule kuvaa sio kwamba yani niseme hivi kwamba hilo neno mkavae limetumia the same word na ama imetumia the word enduo, Kwa neno la asili imetumia the word enduo, Enduo ambayo ni kujivika au kujivalisha. So si ati unavaa kile ambacho ni chako, au unajivika sijui kama maelezo yanakaa clear. Yaani unajivika kile ambacho ni chako tayari.
Unatoa ndani unaleta nje.
Yeah, hiyo ndio namna ya kuvaa, yani kutoa ndani kuleta nje. Ndio Paulo anasema mkavae utu mpya. Yaani mkadhihirishe kile ambacho unacho tayari ndani yako, ya. So hayo ndio maisha ya muamini, kwamba maisha mapya ambayo amepokea ndani ya Kristo, usiache yakae tu, kwamba umepokea na yatosha. Unapokea na unadhihirisha. Unadhihirisha kazi njema ambayo Kristo ameweka ndani yako, au kazi ambayo ni njema ambayo Kristo ameweka ndani yako, ya, unaidhihirisha. So hii sio ya kukaa na kupokea na kukaa tu hivyo, yani na ukipokea umepokea ni hivyo yatosha. Hapana, una mwamini anahitaji kuvaa,
Zama ndani.
to sink into katika maisha ya Kristo, katika upya wa maisha ya Kristo ambayo Amepokea ndani yake na kudhihirisha kwa namna ya nje. Hivyo ndivyo tunatembea naye, ndio maisha yetu. Kwamba yani inajulikana yani au inatambulikanaje, ndio inatambulikanaje kwamba tuna utendaji wa Mungu ndani yetu. Ni kwa kudhihirisha nje. Tunadhihirisha nje kwa namna ya kudhihirisha nje. Maanake ukipokea na utulie nacho, unaweza tutapita na hatutaona, hatutajua. Tutapita hatutaona na hatutajua. Lakini kama umepokea unadhihirisha kwa nje, Unapiga, unachukua hatua ya kudhihirisha, Unadhihirisha kazi njema ambayo Kristo ameweka ndani yetu, ya. So hiyo ndio hatua ya muamini. Na katika kudhihirisha kule kazi njema ndio pale kuna ukuaji wa roho, ya. Kuna ukuaji wa roho katika kujitazama katika kujitazama kwa kazi ambayo Kristo amefanya kwetu na kudhihirisha. Ndio pale kuna ukuaji wetu wa roho, ya. Kudhihirisha na kupractice maisha ambayo Kristo ameumba ndani yetu, ya. Maana sisi tuna maisha ya Mungu ndani yetu. Tumeumbwa kwa namna ya Mungu, ya kwamba hatuna utambulisho mwingine isipokuwa utambulisho unaotokana na Mungu, ya. Utambulisho wetu ni ndani ya Mungu, ni ndani yake Baba. Huo ndio utambulisho wa maisha yetu. Hatujitambui kwa namna nyingine yote na hatujioni mahali pengine popote kando na ndani ya Kristo, ya. Na katika kujiona ndani ya Kristo ndio tunachukua hatua ya kudhihirisha kazi njema ya Kristo katika maisha yetu au katika mtembeo wetu, ya. Katika mtembeo wetu tunadhihirisha kazi njema ya Kristo. Na kudhihirisha haina maana kwamba unadhihirisha ili ndio umpendeze Mungu, ya. Tayari muamini amempendeza Mungu katika kuamini,
Ya, katika imani au katika kazi ya Mungu, katika kuamini kazi ya Kristo, ya. So haina maana kwamba unadhihirisha, au dhihirishi ili kwamba ndio Mungu apendezwe na wewe. Yani in as much as, yani okay, inafaa kabisa na huo ndio mtembeo wa mwamini, lakini kumbuka kwamba unajua kuna yule anaweza shikia hapo akasema kwamba hiyo ndio njia ya kumpendeza Mungu, lakini jua kwamba mwamini tayari amempendeza Mungu.
Mwamini tayari amempendeza Mungu, katika kuamini, katika imani tayari umempendeza Mungu. So unapodhihirisha kile ambacho umepokea, hiyo ni maisha yako. Huo ni wajibu wa mwamini, ya. Huo ni wajibu wa mwamini kudhihirisha kile ambacho amepokea ndani yake, kwamba kile ambacho kilicho ndani yake kina ufanisi kwa nje, ya. Kina ufanisi kwa nje. Na pale ambapo mwamini anajiangalia katika neno la Mungu, anajiangalia katika neno la Mungu, anaona yeye ni nani katika neno la Mungu. Neno la Mungu linamsema yeye ni nani, amepokea nini ndani ya Kristo au amepokea nini ndani yake, Kile ambacho amepokea ndio kile anadhihirisha katika kwa nje au kwa ulimwengu, yani, au anadhihirisha kwa nje. Na huo ndio muonekano wa muamini katika maisha yake. Yani muamini anafaa kuonekana vile. Yani hiyo ndio maisha yake. Ni wajibu wa muamini kudhihirisha. Ni wajibu wa muamini kudhihirisha kazi ambao amepokea. Yani kusema ni wajibu ina maana kwamba yani unafaa kushirikiana na Mungu, muamini anafaa kushirikiana na Mungu, anafaa kushirikiana na Mungu kudhihirisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yake, sivyo? Yeah. So ndio maana tunasema kwamba muamini ajitegemei. Maisha yake iko kwa maisha yake ni maisha ya Mungu, Ni maisha ya Mungu, ni maisha ya Mungu. So muamini atembei kiolela, sivyo? Muamini siku zote atembei kiolela, Muamini atembei kiolela. Yeye ni mwana aliyependwa na Baba, na kama amependwa na Baba, naye pia anadhihirisha pendo Pendo lile lile la Baba anadhihirisha kwa nje, ya. So mwamini au yani aishi kiolela tu, aishi kiolela tu, bali maisha yake yako niseme maisha yake yako kwa Mungu. Na yani kuna pale ambapo anafaa kuangalia maisha yake, ya. Kuna pale ambapo mwamini anafaa kuangalia maisha yake, anafaa kuangalia maisha yake ndani ya Kristo kupitia neno lake, ya. Hapo ndipo anaangalia maisha yake. So maana kutembea kiolela sio yetu, ni ya wale wengine, lakini kutembea kiolela sio ya mwamini. Mwamini ako na pale ambapo anatazama maisha yake. Kuna pale ambapo anaangalia maisha yake, anaona maisha yake ni ya namna gani, anafaa kuishi vipi, anafaa kufanya nini, anafaa kutembea aje. So kuna pale ambapo kabisa maisha yake yako katika neno la Mungu. Maisha ya mwamini yako kwenye neno la Mungu. Hapo ndipo anaangalia maisha yake siku zote na kudhihirisha. Anaangalia maisha yake na kudhihirisha maisha yake, au kudhihirisha kile ambacho ako nacho ndani yake, au kile ambacho Mungu amefanya ndani yake, ya. So mwamini ni mtu mkuu, Mwamini ni mtu mkuu kabisa, sio mtu wa kawaida, Sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye anatembea katika siku zote, anatembea katika upya wa maisha ndani ya Kristo, ya. Mwamini ni mtu ambaye anatembea siku zote katika upya, yani yuko katika upya wa maisha, katika upya wa maisha ndani ya Kristo, Na hiyo ndio maisha yake. Maisha uliyopokea, maisha mapya, hayo ndio maisha ya mwamini, au ndio maisha yako. Ule uto mpya umepokea, yani maisha mapya ambayo umepokea katika Kristo Yesu, hayo ndio maisha ya mwamini siku zote, yeah? Mwamini anajihesabu kuwa mimi ninayo maisha ambayo tayari ni tayari yametengenezwa na Mungu, ya? Nao maisha ambayo tayari yametengenezwa na Mungu. So nayaletaje kwangu? Kwa kutamka. Napojifundisha na kuona katika neno la Mungu, unayaletaje kwako? Kwa kutamka yale maisha katika maisha yako, ya? Unatamka vile ulivyo, unatamka kile ambacho umepokea katika Kristo Yesu, unatamka maisha yako, Ukiona kama yale ambayo sio maisha yako yanakunyemelea, unayakataza kwa mapema, Unalitangaza neno la Mungu kwenye maisha yako. Sema mimi si wa namna hiyo, bali mimi ni wa namna hii. Nina namna yangu ambayo Mungu ametengeneza kwa ajili ya maisha yangu. So siruhusu namna ya kiolela kiolela tu kunibeba, bali na namna yangu ambayo Mungu ametengeneza kwa niaba yangu au kwa ajili yangu. Tayari nayo ndani yangu. Unatamka, unatangaza maisha ambayo au ile, yani maisha uliopokea ndani ya Kristo Yesu, ya. So unaona kwa muamini ajitegemei mwenyewe, ya? Ajitegemei mwenyewe. Anajitazama ndani ya Kristo, anayaona maisha yake pale, anajiangalia ndani ya Kristo na kuona maisha yake pale. Na ni ombi langu kwamba naomba na kupokea kwamba, yeah, katika majira haya au mwaka huu ya kwamba tutatembea na kuishi katika neno la Mungu, sivyo? Tutalisema neno la Mungu kwenye maisha yetu, ya kwamba maisha yetu hayatabebwa na hali wala mazingira, bali tutatembea katika neno la Mungu, tutadhihirisha neno la Mungu, ya kwamba neno la Mungu litaongoza hatua zetu, ya kwamba kila hatua, yani au kila step kwenye maisha yetu, ya kwamba tutaongozwa na neno la Mungu, Tutajitiisha katika neno la Mungu. Tutatiisha maisha yetu katika neno la Mungu. Yeah, so naomba na kupokea kwamba mwaka huu tutatembea katika utii wa neno la Mungu, yeah. Tutatembea katika utii wa neno la Mungu. Ya kwamba maisha yetu yaliyonakiliwa katika neno la Mungu, tunatembea katika haya kwa jina la Yesu. Ya kwamba tunajitazama katika, yani tutatazama maisha yetu katika neno la Mungu. Ya kwamba hakuna chochote ambacho ni cha kudhuru maisha yetu au cha kuleta kile ambacho sio mpango wa Mungu kwenye maisha yetu kitasimama, kinaanguka kwa jina la Yesu. Maana tutalisema neno la Mungu, tutalitangaza neno la Mungu, tutalikiri neno la Mungu kwenye maisha yetu. Tutatembea katika neno la Mungu. Yaani hatua zetu zinaongozwa na neno la Mungu kwa jina la Yesu. Wow. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Taachia pale, alafu tutaendelea wakati mwingine. Naamini umebarikiwa.